Bajeti ya mwisho katika miaka 5, na mimi naomba nimpongeze sana mwenyekiti wa Chadema na kiongozi wa upinzani bungeni Mbowe, Mheshimiwa, kwa uongozi wake imara wa kujenga upinzani credible na sio upinzani magumashi, pamoja na yote anayokutana nayo. Lakini pia nawapongeza wabunge wenzangu wote wa Chadema tuliovuka ambao hatukuunga mkono, kwa sababu tumevumilia sana miaka 5 hii. Awamu ya tano haikuwa rahisi, siasa zilikuwa zinahusika na magereza, kushambuliwa, kupigwa risasi na mambo mengine mengi tu ambayo tumeweza kusurvive mpaka hapa tulipofika. Kwa kweli nawapongeza sana wabunge wenzangu kwa kuvuka uvuli wa mauti. Mheshimiwa Spika, kwa kuwa swala la corona liko chini ya Waziri Mkuu, na mimi naomba nianzie huko. Kwanza lazima tuelewane hapa. Swala la corona sio swala la kiimani, ni swala la sayansi. Na ndio maana hata Papa mwenyewe, mimi ni Mkatoliki, amefunga Vatican na Italy yote, hawaendi kanisani, hata St. Peter's Basilica, ambapo kila Jumapili maelfu kwa makumi ya maelfu ya watu duniani kote na Waitaliano wanasali pale. Juzi Papa amesali peke yake kwa sababu ya kuchukulia umakini wa swala hili. Ili swala sio la kiimani, na imani tunayo. Kwa mfano sisi Wakatoliki tuna imani, lakini tunaamini sayansi. Na ndio maana kila unapokuta kanisa Katoliki lazima utakuta shule ya chekechea na zahanati, kwa sababu tunaamini katika sayansi. Corona ni pandemic. Wakishasema kuna epidemic, ilianza kama epidemic, saizi inaitwa pandemic. Hakuna swala la kutishana hapa, ni swala la kudiscuss kwa kina. Corona inaua na itaua mamilioni, ndivyo wanasayansi wanasema hivyo. Tusipochukua hatua, tushirikiane kukabili na hili, tusilete siasa kwenye hili. Na niwapongeze sana Zanzibar kwenye hili. Zanzibar wamechukua hatua sana, wamefanya vizuri sana. Unamwona pale yule waziri wa afya yuko on point kila time kujaribu kuupdate hali ya mambo inavyokwenda. Corona sio tatizo la Ummy Mwalimu na Wizara ya Afya. Maana watu Ummy, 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 Ummy. Waziri wa fedha anahusika, waziri wa biashara anahusika, waziri wa uwekezaji anahusika, kwa sababu biashara zinakufa. BOT wako kimya tu. Kwa hiyo tunaangalia tu upande wa vitanda, matibabu, tutakufa. Ni kweli huko tuko hovyo, lakini njia pekee ya kuidhibiti corona kwa nchi maskini kama sisi Tanzania ni kudhibiti isisambae. Sasa nyinyi mnasema mbona amwagi nini ile am sanitize miji kama Arusha, mgonjwa wa kwanza tulitaka tuone hata yale magari ya polisi basi yale ya washawasha, wekeni dawa ya mwage maji mitaani. Mnasubiri mpaka mwage maji Chadema wazee eh?
Fumigation.
Msanitize miji angalau ile ambayo imeanza kupata shida. Ndugu zangu, hiyo ndio njia pekee ya kuicontain ili isisambae sana. Ikisambaa sana hatuwezi. Ventilators tunazo 150 tu.
Nchi nzima.
Tunavyoambiwa tunazo 150 tu, wakati jiji la New York wanahangaika zifike 150,000. Sisi tunazo kama taifa la watu milioni 57 tunazo 150 tu. Itakuwa balaa hapa. Spain wanafikia time wanasema wazee wa miaka 80 wasipewe vitanda vya ICU kwa sababu vitanda vimeisha. Hapa tutatumia vigezo gani? Au kukata shika laki mtoe sugu mumweke Jenista na kadhalika, kwa sababu tutafanyaje?
Kuna bibi jana amekataa kuwekewa ventilator hivi.
Kwa hiyo mheshimiwa, hili swala la corona ni serious, hata kama sisi sio UK, hata kama sisi sio Italy, hata kama sisi sio US, lakini tuangalie wenzetu wa Sub-Saharan wanafanya nini. Sub-Saharan Africa, Kenya tayo basi, tusiwaambie wenye nyumba wasitoze kodi, kwamba nyumba nyingi hapa ni za watu binafsi na maskini wanategemea hizo kodi kusomesha watoto, lakini watoto si hawaendi shule, elimu si bure. Okay, tusifike huko basi, tufanye yale, tuweke unafuu kwenye yale ya serikali. Hii serikali sina hela hii. Mara ya mwisho mheshimiwa akatuambia tuna akiba ya dola za kutumia miezi 6. Where is that money? Bring that money, tupange budget Hela ya bajeti ya Mwenge, Mheshimiwa Spika, bajeti ya Mwenge haitoshi kwenye corona, haitoshi. Watu wanapanga bajeti za kufa mtu, bajeti kubwa na mikakati. Kenya serikali inatoa miongozo, umeme, maji, hivyo ni vya serikali. Museme bwana, si tuko vizuri, nchi hii tajiri, umeme, maji iwe bure kwa wananchi, ili kuwaletea unafuu kuanzia sasa, ili pale anapopanga asitoe ule mchango wa luku, mchango wa maji usiwepo, tutakuwa tumewapa unafuu wananchi wetu. Lakini mabenki Kenya yamesitisha marejesho ya mikopo kwa biashara na makampuni. Ili sio swala la wananchi maskini, ili swala ni la kitaasisi, mpango, this is yours na BOT. Sitisheni, wekeni break kwenye marejesho, kwa sababu bila hivyo hizi biashara zitakufa. Corona inakuja kupita, Mungu anatusaidia, tutashindwa kunyanyuka kwa sababu hakuna biashara itakayonyanyuka, na serikali haiwezi kuajiri watu wote, na itakuwa shida sana kwetu sisi sote.
Mheshimiwa Sugu, naona kila jambo una copy and paste from Kenya.
Hapana, nitakupa mfano wa Ghana. Serikali iko serious. Ghana imesema wananchi kuanzia Jumapili wote wakae ndani, taifa zima linaenda kupimwa, kwa sababu huwezi kujua ukubwa wa tatizo bila vipimo. Nyinyi hapa mnasema eti tuko 20 20, tupime humu tu bungeni. Hata mimi mwenyewe sisemi kwamba niko guaranteed, niko salama.
Tunachosema Mheshimiwa Sugu, hiyo unasema Ghana wanasema watu wote wakae ndani, ili serikali ya Tanzania inasema watu wote wakae ndani ili Oktoba uchaguzi kule Mbeya uahirishwe. Hiyo sasa ndio tunasema haiwezekani.
Kwenye uchaguzi nakuja, naomba tu nani utunze nani, utunze muda wangu.
Muda wake muutunze.
Kwenye uchaguzi nakuja, tuko vizuri. Mheshimiwa Spika, mimi naongea hapa vitu serious sana. Nyakati kama hizi zinaitwa defining moments. Nyakati kama hizi ndio leadership inapimwa. Tutoke tuonyeshe leadership, Watanzania wanatuangalia, kwa sababu hao watu wanatushangaa kwamba corona wanasema tuna nini, mbona wako bungeni eh? Kwa hiyo lazima humu ndani tuwaonyeshe kwa nini tuko bungeni, tujadili vitu vya kuokoa maisha yao. Nampongeza Rais kwa kauli yake kuwa uchaguzi utakuwa huru na wa haki. Umezungumzia uchaguzi Spika, nakuja huko. Uchaguzi uwe huru na wa haki. Mungu atupunguzie makali ya corona ili tufike salama Oktoba. Mungu atusaidie. Lakini ili kutuhakikishia kwamba uchaguzi uwe huru na haki, Rais achukue hatua chanya kusapoti kauli zake. La msingi kabisa, ili wadau wa uchaguzi wa ndani, wa nje, kimataifa, maana uchaguzi ni swala la wote, wadau wawe na imani naye, wawe na imani na kauli yake. Na kwa kwanza kabisa tunataka tume huru, tume ambayo watendaji wake watawajibika kwa tume na sio kwa mteuzi ambaye ni rais. Tume ambayo yenye kinga na ulinzi wa kikatiba ya ajira za wale watendaji wa tume kama ilivyo kwa majaji, kama ilivyo kwa CAG. Isiwe rahisi kumchomoa mtendaji mkuu wa tume, hajatangaza tu, hajamtangaza Sugu, kesho awe mwenyekiti wa tume. That's very bad. Na kuhusu Mbeya na uchaguzi mkuu kule tunasema hivi, tume huru, bila tume huru lazima tutoboe, mradi wananchi wametupa kura. Na by the way, Mbeya mimi hamjawahi kunipa ushindi kwenye silver plate. Uchaguzi wangu 2010 alikufa mtu mmoja kwa ajili ya kulinda kura. Uchaguzi wa 2015 vilema watatu, wengine mpaka leo nawahudumia. Uchaguzi huu na maisha yalivyokuwa magumu, sijui mtatuzika wangapi Mbeya, hata corona inaweza ikawa na nafuu, lakini sio kuchakachua uchaguzi huu kwa kigezo chochote kile.
Taarifa.
Maana yake nawaona sasa hivi hawasemi tena kama kule Mbeya, hawasemi tena Sugu hashindi, wanasema Sugu hatatangazwa. Utafikiri ni wahi kutangazwa wakati nimelala nyumbani. Kwa hiyo tunataka tume huru yenye uwezo wa kuteua wasimamizi na watumishi wake yenyewe, isiteuliwe. Na haya maelezo yote haya tumeyaweka kwenye hotuba ya KUB, lakini pia yamo kwenye barua yetu tuliyomwandikia rais kumpa mapendekezo ya tunaenda vipi Oktoba, baada ya sisi kutoka Mwanza kwenda kuonyesha kitambaa cheupe kwamba tuko tayari kwa maridhiano. Mimi nilikuwepo kwenye ile nani delegation.
Mheshimiwa Sugu, samahani kidogo, kuna taarifa
Hamna.
nadhani Ni naibu spika ndani taarifa. Malizia Mheshimiwa Sugu.
Tumeandika kama chama tumeandika barua kwa rais, mpaka leo haijajibiwa, kutoa mapendekezo yetu tunaenda vipi kwa amani kwenye uchaguzi wa Oktoba, msisitizo wake na msingi ukiwa tume huru. Kama tume ya uhuru na haki, basi turuhusiwe katika sehemu ya hizo haki, iruhusiwe kupinga matokeo ya rais mahakamani. Mbona matokeo ya mbunge tunapinga? Yule 2010 yule alinipinga, nikamtuliza na mahakamani. 2015 akupinga kabisa kwa sababu kura zilikuwa ni nyingi mno. 2020 hata njia ya mahakamani hamtaiona nyinyi. Kwa hamtaiona hata njia ya mahakamani. Kwa hiyo tunataka tume huru, tunataka sheria, marekebisho ya sheria za uchaguzi, tunataka marekebisho ya sheria za uchaguzi
Kengele imeshagonga tayari mheshimiwa.
ili rais naye akichakachua tumshtaki mahakamani kwamba amechakachua uchaguzi.
Asante sana.